Nĩ mũĩ ndĩ kairĩtu kanyu ama hamjui mimi ni kasichana kenyu, si ndio? Munyitirire tu na nithi na mbere kuruta wira, si ndio? Kostaki tu munipee free, nataka na mimi nichape job, si ndio? Haya, sasa tuingie Department of Infrastructure, na hapa najua tuna shida, tuna shida. Huwa penye nimeanguka kidogo nasema hapo tuko chini, tuko chini juu ya mvua, lakini hii mvua si ni kuisha, inaisha sasa. Ikimalizika tu hivi mtaniona na tumepangana na MCAs. In fact, juzi sijui kama mliona kwa my socials, tulikuwa na mkutano mpaka ilienda mpaka karibu saa 4 ya usiku. Vile tunakuja kufanya mabarabara, tumeshikana pamoja na NYS, tuna lease equipment zao so that tuingie hapa kwa fujo katika kaunti mzima ya Nakuru kwa mabarabara. So very soon mvua tu ikikatika mtaniona, mtatuona na MCAs kila siku tukifanya hizi barabara. But in the meantime, to date tulikuwa tumeinstall 23 street lights. Hii ni department ya infrastructure. Bridges ine ya na graded, tumegrade within Njoro sub county 284 kilometers ya barabara na tumegravel 87 kilometers ya barabara na 4 boda boda sheds. In Kihingo we did undertaking ya grading, murraming na compaction works ya key access roads, ilikuwa Defo, Kanyati, Bondeni, alafu Mutarakwa, Kare, Wendani, and then Lusiru, Full Gospel, Kiugo, and then Lusiru, Kamande wa Modia, and then Lusiru Primary na Secondary School roads, Davison, PAG, alafu Stombili to Majuu, Stombili to Kariaine, Kihingo, Wamondo, Kiriamiti and Kafuro Dam Road. Majina huwa inanisukuma kidogo, but mumeelewa. Hizo ni zenye we had done, lakini pia najua juu ya mvua hata tukishafanya lazima zirudiwe tena. So we shall be there. Na construction of boda boda sheds pale Defo na store mbili, hizo zimeisha. Katika Lare Ward, bush clearing, grading and murraming works zilikuwa completed on Road M na Lare Naishi Road zilikuwa completed. Narok, Mau Narok Road, major road rehabilitation ilikuwa carried out na grading, graveling, compaction, culverts installation pale downtown, PCEA roads, downtown, Kahuho roads, Likia, Kiahiti Primary schools, ile majina yenu nyinyi watu wa Mau Narok. Mwisho wa Lami Center to downtown roads, Thwariga to Westgate roads, mnapenda wanyama, and Jerusalem roads. Hizo ni kusema zilikuwa zimefanywa, but juu ya mvua zingine haziko, si ndio? So hatutasema hiyo ilikuwa inafanywa haturudi, tunaingia everywhere we need to rudi, tukirudi huko ground. Hapa Njoro Ward, the grading and murraming ilikuwa ya Kenan Gatabaki Road, Kenana, naijua hata na Kerma stage, Kerma stage to Piave, Mogus to Njoro Day, Kenyatta stage to Chesaton, AIC, Yoshorai, Msichowe, Sigotik, Cave Roads. Mishorwe? Msichorwe. Naona nitarudi darasani. Hizi barabara itabidi. Badala ya Mishorwe nimesema usichorwe. Na other access roads. Na construction of Romwe drainage na footbridge pale Utafiti Primary School, hiyo ni complete. Mauche Ward, grading and murraming of Mosop Road na Kaliet Road and Teret Center to Forest Cutline under ile Imarisha Barabara program. Na ward pia ime benefit na purchase and installation ya floodlights pale Summit Mwegitho. Unajua naona kwa sababu ni Mauche haiwezi kuwa Mwegitho. Sasa ndio nilikuwa najaribu kuisoma tena na another accent hapo. Nasema Mwegitho. Nilikuwa nafikiri na sana naongea Kikale kidogo. Haya, Mwegitho, Njoro Boys Junction, Umoja Estate and Jirani Keyara. Hiyo ni Njoro, hiyo sio Mauche. Mwegitho e Njoro. Naiswet Ward, grading and murraming works pale Cap Kansela, Tuwei Borehole na Cap Koigelo Koigeto Road. Eish, nitakuwa nawaita kwanza mnanisomesha kabla nikuje kuisoma.
Haya, kwa hivyo hapo najua tuna kibarua kwa mabarabara. So please bear with me, hiyo pia mvua ikikatika tunaingia kuingia. Department ya maji, ni kumalizia namalizia. Since 2022 nilipoingia niliwaambia niko na agenda kubwa sana ya maji, nikawaambia haiwezi kuwa our grandfathers walibeba, our grandmothers walibeba maji na mgongo, mama wetu wakakuja wakabeba maji na mgongo, sisi tukuje tubebe na mgongo, wasichana wetu pia wakuje wabebe na mgongo. Nikasema nitawatoa mitungi kwa mgongo. So I have had a very big agenda ya maji across the county, but wacha tuongelee yenye imefanyika hapa Njoro sub county. So tangu 2022 tume operationalize 17 boreholes, tume equip na kusolarize 22 boreholes, na tumelay pipes za 69.8 kilometers ya piping na installation of 8 storage tanks. Hiyo ni across the sub-county ya Njoro. As a result, na nyinyi mko juu sana na maji by the way. Wacha niwaambie, mlikuwa 23% nikiingia ofisi maji coverage. Sasa tumefika 53%. Hebu mjipigie makofi kiasi jameni. Mnajua kwa nini? Yaani you are lucky. Wewe Mara, kuna ward, ni constituency gani ilikuwa 3%? Gilgil coverage yao ya maji nikiingia ilikuwa 3%, 1, 2, 3. Na sasa tumeipeleka wapi? 12, eh? 11. Eh? Na sasa iko 12.3. Tumeitoa 3, tumefikisha 12. Naivasha was low. Ama umesahau? Yaani nyinyi ndio mko na the highest level ya coverage ya maji compared na other constituencies. Nakuru is a water scarce, iko na shida ya maji as a county. Na kule kuna maji ingine pia yenye ni mbaya, inaharibu meno kama Naivasha na hizo maneno. Huko kwetu upande wa Rongai, wewe Cheboru unajua hata tukifanya borehole sometimes maji haitoki. So tunaendelea kupambana na hii shida ya maji. Na hii Tare Dam pia tunaisukuma, ikikuja when it finally comes itatusaidia hata hapa Njoro maji itafika. So katika boreholes tumedrill hapa Mauche ni 6, Kapkembu, Chesoen, Kaplekwa, Njoro Ward, Mwegito, Sosioti, Lare Ward, Ganoine. Kwa hivyo out of 6, Mauche 3, Njoro Ward 2 na Lare 1. Zenye tumeequip na kuequip na kusolarize ni 22. Hapo Njoro iko na Jordan and Mwegito dispensary boreholes, hizo ziko complete, na Jokerio and Kenana hizo zinaendelea. Lare Ward, Ganoine and Karogoye hizo zinaendelea, while Pwani and Mutamayo hizo zimeisha. Mau Narok Ward, Meta, Nyandimo, Maji Mingi, Mahiga, Mukeu na Segutiet hizo zimemalizika. Good job Dida, hapo tunaendelea vizuri. Mauche, Kasumek, Tachasis, Chesoen, Kiptenden. Hizo zote ni complete. So good job. Mheshimiwa wetu alikuwa tumempea ruhusa kidogo, he needed kwenda mahali wenye nilimu excuse, sio tuko na yeye pamoja. Lakini tuko na Mrs. Solare pia hapo Kihingo. Hapo Mauche. Kihingo.